Atakuwa hana ndugu wa kumsaidia wala kumpokea, atakufa njaa. Rai hiyo nayo ikapingwa, wakasema yule bwana kutoka Najd aliyekuja kuipinga akasema hivi, mmesikia Muhammad maneno yake, halawatu mantiqati, maneno yake alivyokuwa mazuri, alivyokuwa na uwezo wa kuzichuma nyoyo za watu wengine na kumsikiliza. Hivi mmepata kukaa mkasikiliza? Wallahi, mkimtoa Muhammad hayo maneno, mkimtoa Muhammad katika Makka, huko atapokwenda atapata kundi la watu atakuja kukupigeni nyinyi na mshindwe na amri zenu. Badilisheni hii rai. Rai zikagonga vichwa vya watu, isijulikane rai ipi bora. Abu Jahal, Firaun hadhihi lumma, akasema mimi nina rai ma raaituhu li ahadin minkum, hii rai sijaona yeyote katika nyinyi. Wakamuuliza rai gani? Sema rai yangu mimi la akhudhu fi kulli kabilatin shabba wa sayfan wasima nu'tihi sayfan masmuma, tuchukue kila kabila katika makabila 12 ya Maka kijana mmoja tutakayempa upanga uliotoa sumu, alafu na akhudhuhum wa najma'uhum inda babi Muhammad, tunakusanya katika mlango wa Muhammad. Fa idha kharaja min baitihi yadribunahu darbatan wahidatan hatta yatafarraka damuhu an kulli kabila, tumpige pigo moja, damu ya Muhammad itaenea katika kila kabila. Watakuwa watu nyumbani kwao hawawezi kuja kusema walipe kisasi kwa makabila yote 12, kwa sababu Muhammad kauliwa na makabila yote 12. Hivyo tutawalipa pesa kidogo, habari ya Muhammad itaisha. Wakamtizama yule bwana min Najd anayezikataa rai, je, hii ataikataa ataikubali? Akaonekana anakuja mbio yule bwana, anambaya, na baada ya kumbaya anamwambia hii ndo rai bora, sijaona rai kwa mtu mwingine yoyote kama rai hii. Basi akisema kitendo hicho, wanakubaliana, wanatoka pale Nabih, Munabbih, Shaiba, Utba, Rabia, Abul Buqli, Abu Sufyan ibn al-Harb anatoka pale, Walid ibn al-Mughira, anatoka Khalid ibn al-Walid, Umara ibn al-Walid anatoka pale, Ka'b, kila mtu Ka'b ibn Munabbih wa halumma jara katika kibaru Quraish na zuama wanatoka kwa ajili ya kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakifika katika nyumba ya Mtume baada ya kuwakusanya vijana wale, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anaamuriwa usiku huu ondoka, nenda kwa Abubakar na mwanze safari. Anatoka tayari vijana wako mlangoni pale. Abu Jahali anawatia utambi wa chuki kumchukia Muhammad, anawaambia wale vijana, nisikilizeni, Muhammad yumo ndani, akitoka hapa mpigeni. Anadai Muhammad mkimfuata kwenye dini yake ati mtaenda peponi na mkiacha kumfuata mtaingia motoni. Muhammad ni muongo tu. Mtume anajiambia katika nafsi yake baada ya kuyasikia yale maneno, anasema mimi kweli nilisema hivyo, na wewe Abu Jahal ni katika watu wa motoni. Mtume kachukua mchanga akaamua asome suratu Yasin mpaka katika aya ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Akawamimilizia wale vijana wakajikuta wanaangukiana, wa hiya khawiyatun ala urushiha, kama vile miti ilivyokuwa imeangukiana yenyewe kwa wenyewe. Wakalala vijana wale, Mtume akawapiga msamba na kuelekea mpaka kwa Abu Bakar, na safari kaanza hapa. Ila hadha alqadr akhi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kupokea kwa heshima inukeni, kasida kuitikia.
طلع البدر علينا
ثنيات الوداع
ما
furaha jisikieni, neema kuwafikia, mikono shikaneni, ya moyo safi na nia.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله
Rabbi tupe yalo mema leo na kesho kiyama, sote tupate salama kwa jaha yake nabia.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما الشكر
علينا ما دعا لله.
الله أكبر، الله أكبر، وجب الشكر. الله أكبر، الله أكبر، الشكر علينا إذا. صلوا على النبي. اللهم صل على
Takbir!
الله أكبر.
Takbir!
الله أكبر.
Takbir!
الله أكبر.
Takbir!
الله أكبر. الله أكبر. Vijana mnashiba. Takbir!
واحد، اثنين، ثلاثة. Takbir!
Allahu Akbar.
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 Takbir!
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Takbir!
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 Allahu Akbar.
Asaliwe Bwana Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Asaliwe tena Bwana Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Hawa ndio wanavijiji leo wanachuana. Twende baba mpaka tumalize.
Kaza msulu.
Ehe. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
طلع البدر علينا. يا سلام يا سلام يا سلام. Takbir.
Tunaomba mupite jukwaa kuu, na ile timu ambayo imeshinda kwa leo kutakuwa kuna zawadi yake ambayo itakabidhiwa hapa katika jukwaa. Takbir!
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
الله يحرسهم الله، ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
الله يحرسهم الله، ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
قولوا إن شاء الله.
Bila ya kupoteza muda, kitendo ambacho kinaendelea utakuwa na usomaji wa nashid ambao utahudhurishwa na wanafunzi kutoka madrasa. Wanafunzi falyatafadhal mashkura.
Malezi ni jambo gumu, yapaswa sote tujue, tusiwachie walimu, vyema.
Vyema tuwasaidie, tuungane, tuwe timu, watoto wetu tulee. Hili ni letu jukumu tulopewa mimi nawe. Tuungane, tuwe timu, watoto wetu tulee. Hili ni letu jukumu tulopewa mimi nawe.
Tuwafunze maadili watoto tulionao, tabia zilo nzuri iwe ndo mwenendo wao. Tuwafunze maadili watoto tulionao, tabia zilo nzuri iwe ndo mwenendo wao. Kufunga na hata kuswali isiwe ni tabu kwao, atatulipa Jalali kwa wema tufanyao. Kufunga na hata kuswali isiwe ni tabu kwao, atatulipa Jalali kwa wema tufanyao.
Malezi ni jambo gumu, yapaswa sote tujue, tusiwachie walimu, vyema tuwasaidie. Malezi ni jambo gumu, yapaswa sote tujue, tusiwachie walimu, vyema tuwasaidie. Tuungane, tuwe timu, watoto wetu tulee. Hili ni letu jukumu tulopewa mimi nawe. Tuungane, tuwe timu, watoto wetu tulee. Hili ni letu jukumu tulopewa mimi nawe.
Mtoto wako mlee kwenye maadili mazuri, muone akusikie, awe mtoto wa kheri. Mtoto wako mlee kwenye maadili mazuri, muone akusikie, awe mtoto wa kheri. Akosea pamwambie, umnusuru na shari, wala usimuachie angie kwenye hatari. Akosea pamwambie, umnusuru na shari, wala usimuachie angie kwenye hatari.
Malezi ni jambo gumu, yapaswa sote tujue, tusiwachie walimu, vyema tuwasaidie. Malezi ni jambo gumu, yapaswa sote tujue, tusiwachie walimu, vyema tuwasaidie. Tuungane, tuwe timu, watoto wetu tulee. Hili ni letu jukumu tulopewa mimi nawe. Tuungane, tuwe timu, watoto wetu tulee. Hili ni letu jukumu tulopewa mimi nawe.
Elewa hiyo ni neema, mtoto uliye naye, wengine wengi hawana, Mungu amekupa wewe. Elewa hiyo ni neema, mtoto uliye naye, wengine wengi hawana, Mungu amekupa wewe. Ichunge yako dhamana, utaona faida, utaishi kwa salama, maisha yaso mfano. Ichunge yako dhamana, utaona faida, utaishi kwa salama, maisha yaso mfano.
Malezi ni jambo gumu, yapaswa sote tujue, tusiwachie walimu, vyema tuwasaidie. Malezi ni jambo gumu, yapaswa sote tujue, tusiwachie walimu, vyema tuwasaidie. Tuungane, tuwe timu, watoto wetu tulee. Hili Wapo waliodharau neema waliopewa, Mungu akawasahau tena hakuwapatia. Wapo waliodharau neema waliopewa, Mungu akawasahau tena hakuwapatia. Hivi sasa wana kiu, watoto wahitajia, mganga yule na huyu kutwa wanawaendea. Hivi sasa wana kiu, watoto wahitajia, mganga yule na huyu kutwa wanawaendea. Malezi ni jambo gumu, yapaswa sote tujue, tusiwachie walimu, vyema tuwasaidie. Malezi ni jambo gumu, yapaswa sote tujue, tusiwachie walimu, vyema tuwasaidie. Tuungane, tuwe timu, watoto wetu tulee, hili ni letu jukumu tulopewa mimi nawe. Tuungane, tuwe timu, watoto wetu tulee, hili ni letu jukumu tulopewa mimi nawe.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tunaendelea mbele na shughuli yetu. Kwa sasa kitendo kitakachofuata, tutawaingiza vijana wa gwaride ili waje na wao wafurahike kwa kile ambacho wamejiandaa.
Takbir.
Ombi letu kwa wazazi ama wale wote ambao wamekaa karibu na kamba, haturuhusu mtu yoyote kuja ndani ya kamba ili kuweza kufanya lolote kwa mtoto wake. Tunaomba tulia pale pale ulipo, hata kama mtoto wako anafanya vizuri au anaharibu kiasi gani, tulia pale pale ulipo. Kama una hamu ya kumtunza mtoto wako, insha Allah akimaliza utamtunza, sio sasa hivi. Kwa sasa hivi ukija ukimtunza atakupiga, kwa sababu ana hasira kutokana na mateso aliyoyapata anapotokea. Sallallahu ala Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Tunawakaribisha vijana wa gwaride, muhusika aweze kuingia insha Allah. Kuna maelezo mafupi yatatolewa na moja miongoni mwa
wao katika jeshi hili ana miaka 15. Jeshi hili linaongozwa na amiri jeshi mkuu anaitwa Mudrik Hassan Khatib mwenye umri wa miaka 7, na mkaguzi wa gwaride atakapoingia ni kijana anaitwa Ahmad Kombo Othman, naye ana miaka 7, anaitwa Hashir Ghairi Ali. Na kuna walinzi wawili ambao watakuwa wanasimamia zawadi ya mgeni rasmi, Ahmad Kombo Othman na Hassan Ali Kombo mwenye umri wa miaka 9. Vile vile gwaride limeandaa mpeleka zawadi kwa mgeni rasmi ambaye anaitwa Adil Maulid Hamad mwenye umri wa miaka 7. Na vile vile katika gwaride hili kuna mshika bendera ambaye anaitwa Ismail Suleim Haji. Wote hao wakiwa makini katika kuliongoza gwaride hili. Ama matukio yatakayoonyeshwa katika gwaride hili wakati gwaride likiingia, kwa ufupi, kwanza watasoma kasida ya wanajeshi kwa kuonyesha ukakamavu wao na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wakiwa tayari muda wowote ule, imani yao iko thabiti kabisa.
Hivyo watatayamam, alafu wataonyesha namna ya kuswali swala ya dharura katika jeshi ambayo inaswaliwa swala ya hofu ikitokezea pana vita, maadui wakiwa wapo mbele na maadui wakiwa wapo nyuma. Na mwisho kabisa jeshi litaonyesha namna ya kumswalia maiti. Kwa hivyo tujitahidi kuwa makini na kulifuatilia gwaride letu hili, namna watakavyotuelimisha na kutufundisha na kutukumbusha mambo muhimu yanayopaswa kuyafahamu katika dini yetu. Asante.
Watazamaji na tunaofuatilia gwaride hili, tunaomba tuwe makini na tutulie, tusikilize maneno yatakayosemwa ili tuweze kufaidika katika vitendo hivyo. Gwaride hili limefundishwa na kusimamiwa na Ustadh Jecha Saleh Machano akisaidiwa na Ustadh Muhammad Khamis Abdallah, ambao ndo tunaona wakiendelea kuwahudumia vijana wetu. Inshallah tuwasikiliza vijana watasoma kasaida ya gwaride lao kwa ajili ya kuonyesha unyenyekevu wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.